Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni haki kwa Ustadh Walidi kunipa nafasi hii adhimu kwa sababu mimi ni mwanafunzi wake, amenisomesha madrasa hiyo hapo, kwa nikitoka Kariakoo baada ya Isha tunaingia humu. Nilikuwa sijui chochote kuhusu usuli tafsiri, kuhusu nahau, kuhusu sarfa. Huyu mwamba ndo kanianzishia mule, na tukimaliza darsa saa 4 usiku sisi wadogo na Jangwani ilikuwa ikitisha, anatuvisha mpaka faya, tunarudi makwetu. Kwa hiyo ni haki yake kunipa amri kama mwanafunzi wake, lakini nilikuwa sijaja maulidi hii kama miaka miwili. Leo nilikuwa na DC wa Morogoro, tuko Morogoro mpaka saa 1 jioni. Sasa nikamwambia tunafanyaje, tuna drive tutawahi? Akanambia niachie mimi. Kanichukua bwana hotelini mpaka SGR. Kanambia iko treni ya usiku tutaiwahi, ingawa hatujafanya utaratibu. Basi kamisa huyu wa Morogoro akanitumbukiza kwenye treni, tukaja naye tukiwa na kanzu zetu, tukaingia hapa. Tumechelewa, lakini nimefika hapa nikamwambia Ustadh Walid, hii ndo Dar es Salaam. Yeye anasema watu hapa wamemfuata Mungu na Mtume, na ni kweli watu wamemfuata Mungu na Mtume, lakini hawa umewakokota, katae usikatae, hawa wamekufuata pia, pamoja na Mungu na Mtume wamekutii wewe. Wewe ni kipenzi cha watu. Najua hupendi kusifiwa, lakini sisi wanasiasa chakula chetu ni sifa. Acha ni kusifu. Wewe ni kipenzi cha watu wa mji huu, watu wa Dar es Salaam. Unatoka kona zote hizi, mitaa yote hii, yote imejaa watu, yote. Hakuna basi liloleta wanafunzi wa madarasa hawa, aidha wamekuja kwa miguu au kwa madaladala au kwa magari yao. Una mahaba na watu. Kuna jambo siondoki leo mpaka unipe siri. Watu hawa wanakuitikia wewe tu. Kuna jambo gani lazima utuambie? Haiwezekani. Watu wanakupenda, wanakutii, wanakuhami. Waambie Waislamu wenzio una siri, tuachie kabla mauti haujatukuta. Tatuacha bwana hivi hivi. Jamani, mnasemaje Waislamu? Atupe siri asitupe? Basi mi kazi yangu ndogo. Mheshimiwa mbunge, kaka yangu, rafiki yangu, kiongozi wangu Sheikh Tarimba Abasi, Yanga mwenzangu, karibu sana, na baadaye umpe nafasi Yanga mwenzetu Mheshimiwa Ulega, na baadaye umpe nafasi Yanga mwenzetu mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo protocol nimeiweka vizuri hapa, mayanga watupu tunazungumza. Karibu sana Mheshimiwa Tarimba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nilikuwa nataraji ningepata nafasi nikawa nimejitayarisha kwa maneno fulani, lakini Haji kanitoa katika reli. Kanitoa katika reli kwa sababu mimi ni mmoja kati ya waumini ambao huwa nakuja katika maulidi haya. Mwaka huu pametia fora hapa mahala. Allah. Ni mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu, na kweli tumekuja kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukweli vile vile lazima usemwe, tumekuja pia kwa ajili ya Sheikh Walid. Na Sheikh Walid, sisi ambao tumekulia Magomeni, hiyo siri Haji nitafute kwa wakati wako.
Nitakwambia laiti kama Sheikh Walid angekuwa ni mchezaji mpira, huyu angekuwa ndo ile namba 6 inayotafutwa. Sasa kwa wale ambao wamesoma Cuba wanalewa kwa nini huyu bwana anaweza akawa hiyo namba 6. Lakini kikubwa mimi ninachokiomba, nimesikiliza mashehe wetu wote waliopata nafasi ya kuzungumza. Kama ingekuwa ni kwenye shule au darasa la literature, fasihi, ningesema hawa mashehe wanahubiri na kutangaza ile aya iliyoko katika sura Al-Hujurat 49:10 nafikiri, inayosema innamal mu'minun ikhwatun, sisi ni ndugu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akasema jambo lile kama ni passing, yani jambo la kupita. Ni kweli we are related, hata kama tutajiita ni ndugu katika imani, we are related, sisi tuna mahusiano, lakini tunapita katika kipindi kigumu sana Waislamu. Mambo yaliyokuwa haramu yanayokatazwa sasa hivi ni mambo yanayokimbiliwa. Mambo yaliyokatazwa ya fitina sasa hivi kukicha mtu anabuni afanye fitina gani juu ya Muislamu mwenzie. Watu wanafikiria dhulma inayokatazwa. Mtume wetu ameizungumzia dhulma na akaikataza sana, lakini leo hivi sisi Waislamu ndio tunaotengeneza dhulma juu ya Waislamu wenzetu. Hizi dua zilizosomwa, Mwenyezi Mungu atujalie nafsi zetu zirudi kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu. Kuna mahali nilisoma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijui Kiarabu chake, lakini ilikuwa inasema wale watu ambao watakuwa wameishika dini ya Mwenyezi Mungu kisawa sawa, amesema itakuja muda, wakati, alizungumza miaka nyuma kabisa, itakuja wakati wale watu ambao watakuwa wameishika dini ya Mwenyezi Mungu kisawa sawa kabisa watakuwa kana kwamba wameshika kaa la mawe, kaa la moto katika mikono yao. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitabiri hayo mambo. Yani leo sisi mtu ambaye anafanya vizuri kabisa katika dini ya Mwenyezi Mungu, watu wanamtafutia hila na ili mradi tu waone ameshika kaa la moto. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuliofika hapa, dua zote zilizosomwa zitunyooshe, zitunyooshe. Mimi nina hadithi nyingi za marafiki ambao tuko nao kwenye mambo yetu ya kisiasa. Anaweza akakupiga bao kama huko sawa sawa, unaweza ukapata kizunguzungu ukaanguka. Muislamu mwenzio huyo hana hata ile huruma ya kusema akuminye kidogo kidogo angalau, yani kama vile hakujui, kama tutakavyofanya tarehe 12, yani hatumjui mtu. Si sawa. Mwenyezi Mungu atujalie nafsi zetu zinapomuona Muislamu mwenzako uwe na imani kwamba umemuona ndugu yako. Baada ya kusema hayo, nafikiri anatosha. Nimkaribishe ndugu yangu Waziri Ulega utuaidhi kidogo. Nakushukuru sana.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wazee wangu mashekh wakiongozwa au mkiongozwa na mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogole, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Tanga, Ustadh Rajab Abdurrahman, mwenyeji wetu Sheikh Walid Alhad Omar Kawambwa na walimu wote, wanafunzi wa madarasati Tadhamun. Ndugu zangu, nimepewa nafasi ya kusema, na kwa kimo changu mimi si msemaji katika hadhara hii. Wasemaji wamekwisha kusema. Mimi mara nyingi huwa nasema nako mahala huko nikipata nafasi ya kusema, oho, utafurahia. Ni kama jana nilipopata nafasi ya kusema na nikatoa story ya namna ambavyo nilikuwa nagombea gari pale Kariakoo, nikaenda kwetu Mbagala, kisha nikaacha soli, kiatu na kamba yake vikabaki mguuni. Kwa hivyo kila mmoja ana mahala pake. Wallahi, naomba tu nitumie nafasi hii wazee wangu, kwa heshima kubwa na taadhima, nitoe pongezi kubwa sana, kubwa sana kwa viongozi wa madrasa Tadhamun wakiongozwa na Sheikh Walid. Pamoja na yeye ametusii sana kwamba hapa tumemfuata mzee wetu, na mimi alikuwa mzee wangu wa karibu sana Ustadh Alhad, akiniita mbunge wa nyumbani kwao Mkuranga, na tukiwa na vikao naye kama si Mtoni basi Kariakoo mara kwa mara, kadiri atakavyonikumbuka ni lazima niite, na mimi sina namna, ni lazima niende. Lakini niseme jambo hili ni kubwa sana, kubwa kabisa. Leo nimepata tabu sana namna ya kupata parking ya gari. Kawaida huwa napaki tu, unapata nafasi nyuma huko wapi, lakini leo imenibidi nikapaki huko panaitwaje, Mpilipili kule mbele kabisa huko. Haya ni mafanikio makubwa ya kazi nzuri mashekhe na walimu wetu mnayoifanya, sisi tunakupongezeni sana. Huu utaratibu unaonesha dalili njema sana ya kwamba tuko hai, na yale yanayosisitizwa juu ya maadili, yanayosisitizwa watu kuwa na tabia njema, hii ni dalili njema sana. Umma huu ulivyokaa na kutulia mpaka huko mwisho wa mtaa ni dalili njema, na sisi tunawapa kongole, lakini vile vile tunawapa matumaini ya kwamba endeleeni kufanya kazi. Jamii inawapenda na jamii inawatumainieni sana. Baada ya kuyasema haya kwa heshima kubwa na taadhimu, yuko hapa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tanga ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa na ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi wanasiasa wakishakuwepoge watu wa vyeo hivi, sisi wabunge na nini, nidhamu yetu inakuwa kubwa sana, yani maana hawa huwa wanatujadili. Lakini pia vile vile yuko mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Lindi, na yeye yuko hapa pia vile vile. Kwa hivyo kwa ujumla nikukaribishe mwenyekiti na mjumbe wa kamati kuu uweze kusema na hadhara hii. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd.
Basi mimi kabla sijasema chochote, ambayo kwa ufupi, mashekhe wamekaribishana hapa, halafu wanasiasa wakaribishana, lakini kila alikaribisha baadhi yao sauti ikawa zasikilikana. Sasa inawezekana watu wakajua mwenyekiti wa CCM kwa Walindi bubu. Kwa hiyo aliposimama hakusema, hebu asimame tu afu aseme salamu alaikum, msije mkajua bubu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, chama kina viongozi imara sana hiki. Alhamdulillah. Nami niungane na walitangulia kuzungumza. Kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa mapenzi yake ametufanyia kila aina ya wingi wa neema na ukarimu. Lakini pili, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, man la yashkuru nas la yashkuru Allah, asiyeshukuru watu hawezi pia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kipimo cha mwanadamu mtu kwamba anaweza kumshukuru Mola wake ni kule anavyoshukuru wanadamu wenzake. Mimi kwa niaba ya wote waliohudhuria, kama Sheikh Walid alivyotushukuru kwa kuhudhuria kwetu, na sisi twashukuru pia, twamshukuru yeye kwa kutuita, kutukusanya juu ya jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ni maajabu ya umma huu. Kila anayesimama ashangaa, kila anayekuja ashangaa. Alituambia mzee wetu, babu yetu Sheikh Muhammad bin Ayub, mmoja katika mafundisho yake alituambia, albara tadullu ala albair, mavi ya ngamia ukiyaona yanakufahamisha kwamba hapa alipita ni ngamia. Huwezi kuona mavi ya ngamia alafu kusema hapa akapita punda, utakuwa mwenda wazimu. Kwa hiyo watu hivi walivyoitikia juu ya kuja kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi huu, sababu mapenzi makubwa ya Sheikh Walidi yaliyo ndani ya nyoyo ya wenzake, wawe Waislamu wawe ambao pia si Waislamu. Maana hapa watu wa dini tofauti wamekuja kumwitikia Sheikh Walidi juu ya kumswalia Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mmoja katika mambo yanayofundishwa humu ni watu kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kazi inayofanywa kwa Sheikh Walidi hapa, kwa Sheikh Samiri kule Tanga, Shamsul Maarif, Mawa al-Islam na madarasa zote humu, wanafanya kazi ya kuisaidia serikali yetu ili raia hawa wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili serikali hii iweze kuendesha mambo yake ikiwa nchi na salama na amani. Mwisho, maana wanasiasa tuna mwisho na mwisho kabisa. Sasa huu mwisho kabisa, nilimuelewa vizuri sana Sheikh Mziwanda sana, nilimuelewa sana Sheikh Samiri. Ukiangalia wamemiza sana watu, sisi tuwe na Waislamu, tuwe waumini wa kweli. Wallahi tumestafidi sana namna Sheikh Samiri alivyodondoa kidogo kidogo, darasa tosha. Sheikh Mziwanda alivyokuja akadondoa kidogo kidogo, ni darasa tosha. Itoshe kabisa haya waliosema Sheikh wetu, tuondoke nayo. Sehemu ambayo napenda kusisitiza ni pale Sheikh Mziwanda alipotuhimiza tumuombee sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi anayoifanya ya kutetea maendeleo wa Tanzania sio wa kuhadithiwa, twaona kwa macho yetu. Sasa kwenye kazi hizi mitihani huwa ni mingi, si kuongoza nchi tu, hata kwenye dini hizi.
Mitihani huwa ni mingi. Naomba mashekhe zetu wote kwa mitihani ambayo mnakumbana nayo na viongozi wote wa chama na serikali, mitihani mnakumbana nayo yahitaji sana subira. Yupo mmoja katika falme aliwaita baraza lake na wasaidizi wake wote, akawaambia, nahitaji mmoja wenu anitengenezee pete, aniandike neno juu ya ile pete, nitakapokuwa na huzuni nikilisoma nipate faraja, lakini neno hilo hilo nitakapokuwa nina furaha nikilisoma pia nipate huzuni. Wote walishindwa. Akatokea mwanachuoni mmoja akapata hizo habari, akasema mimi naweza kufanya hiyo kazi, nipelekeni kwa mfalme. Mfalme akamwambia utaweza hii kazi? Akamwambia ndio. Bana, watu wamenidanganya sana hapa, usipoweza kichwa chako halali yangu. Akamwambia mimi nitaweza. Akamwambia katengeneze. Bana, akatengeneza pete akaiandika fupi tu, huu ni wakati nao utapita, huu ni wakati nao utapita. Naomba tuchukue hili kwa Sheikh Walidi, kwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba pete hii na wakabidhi, isomeni, huu ni wakati nao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.